Umetupatia neema yako, umeturehemu hata tukafika jioni salama. Tunaliinua jina lako kwa sababu hakuna jina kama lako, kuna ngome kama lako Bwana, kuna dhabahu kama lako. Hivyo Mungu, tumekuja kuketi miguuni pako kusikia kutoka kwako. Tuna hakika ya kwamba Mungu utatulisha na kutuvisha salama. Hivyo Mungu, tunaomba uwepo wako kaweze kuanza pamoja nasi, wache ushindi wako kaweze Bwana kuwa pamoja nasi tunapoanza hatua hii ya kwanza. Baba Mtakatifu, kaanze nasi, wacha uwepo wako katuongoze, ukatuwezeshe wewe Bwana, ukaharakisha hatua ya wale ambao huenda ikawa wako njiani kuja kujumuika pamoja nasi. Baba Mtakatifu, katuongoze tukakuone katika kila kipindi. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya mwenendo huu tunapoanza pamoja na wewe, katuongoze, katuendeleze, kaweze Bwana kusema nasi kwa njia yako ya kipekee. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tusifu basi. Kiongozi ni nani? Haya, tutaimba nyimbo za sifa.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Nashukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi ya jioni ya leo ili tukaweze kuja katika hekalu lake kumwabudu na kuzungumza pamoja naye. Leo ni siku ya maombi, kwa hivyo tumekuja kumimina mioyo yetu kwa Bwana, sio tu kuomba, kumimina. Kumimina ni mtu aliye na mtungi wa maji alafu anamimina kwa super drum, alafu inatoka kwa ile sauti. Ile maombi ya Hana ambaye aliomba kwa uchungu na machozi, na ninajua tunapofanya hayo Mungu anaweza kujibu maombi yetu, wala hatuna tashwishi. Wakati wa ushuhuda, ningependa kukaribisha mtu ambaye ana ushuhuda ama encouragement aje akaweze kumshuhudia Bwana. Nikianza na mimi, nashukuru sana. Mimi ni mmoja ya wale wazazi ambao watoto wao wanaenda shule grade 4. Na unajua ukiwa na mtoto pale nyumbani, katika mandhari ya nyumbani, una hakika ya kwamba ukimwambia usiende pale fulani ama usishare, hata share. Lakini yule ambaye ashatoka ashaenda shule, unamwombea tu Mungu, maana hujui kama ile chupa ya maji una hakika kama ni yeye atakunywa ama ataweza kuishare. Na kulingana na vile ugonjwa huko, tunashukuru Mungu tangu walipofungua shule grade 4 na class 8 na hizo madarasa mengine, Mungu amekuwa pamoja nasi, wanafunzi wamelindwa na tunaona uwepo wa Mungu. Kwa hivyo naendelea kushukuru Mungu kwa hiyo, na tunaendelea kuomba Mungu awahifadhi na aendelee kuwa pamoja na wao akiwa mlinzi mkuu, kwa sababu sheria zetu tu hazitoweza kuwalinda huko, lakini neema Mungu ikiwa pamoja na wao, Mungu anakuwa pamoja na wao, anawapatia security. Kwa hivyo karibuni sana kwa ushuhuda na encouragement, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu jioni ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ameendelea kunitenda mema, ameendelea kunionekania katika mambo mengi. Nimesafiri leo asubuhi nikaenda sehemu za Sagala na Bwana amenineemesha katika safari, nimeenda na nikarudi na nimewahi maombi. Hiyo imegharimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo niko likizo. Kuanzia leo hivi tarehe 17 niko likizo, na niko likizo mpaka tarehe 22 mwezi wa Disemba. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali hicho na nafasi ambayo amenipatia ya kupumzika. Kesho tutakuwa na ibada pale Mombasa Memorial Cathedral kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye alipumzika kutokana na taabu za dunia hii, Archdeacon Habel Chambia. Na baada ya hapo tutasafiri kwenda Kitui kwa ajili ya kusitiri mwili wake hapo Alhamisi. Kisha Mungu akituneemesha basi tuwe na safari ya kurudi baada ya mazishi, vile ambavyo Bwana atakavyopanga. Tunahitaji maombi, na ikimpendeza Bwana, ukipata nafasi ungana nasi Mombasa Memorial Cathedral kesho ili kusindikiza baba yetu, ndugu yetu na rafiki yetu safari yake ya mwisho. Bwana akubariki sana.
Sitafungia mtu kwa upande wa ushuhuda. Pigeni makofi na Kristo.
Yesu Mwokozi. Nashukuru Mungu na vile amenitendea.
Pigeni makofi. Kama hakuna mwingine yuko, ningependa praise and worship waje waweze kuimba wimbo mfupi wa kuabudu napoalika mnenaji wa kututia moyo. Praise and worship, njoni hapa mbele tuweze kutuongoza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hakika Mungu ni wewe, tunakuhitaji wakati huu. Tunapopitia majanga mengi, Mungu wangu, tunakuhitaji. Ndani ya kanisa lako tunakuhitaji. Na ndivyo tunakuuliza, kuna nini Mungu? Wewe ndio unajua maisha yetu. Tayarishe Mungu, mimi ni chombo chako. Nataka ukanipe maneno ya kunena na watu wako, ili maisha yetu ikageuke, tukakutambue, tukakujue. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu ni Ruth Mwaka, bado nimeokoka na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya siku ya leo. Ninazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema yake kuamka siku ya leo, kwa vile ni neema ya Mungu tu wazima. Ni wengi wangependa kuwa wazima siku ya leo, lakini wameenda kupumzika na Baba. Neno la siku ya leo ni neno linalo mnalijua kila wakati, Na ni neno la Mungu halizeeki, neno la Mungu halina makosa. Linaweza kurudiwa rudiwa, vile wimbo nasema rudieni rudieni, kama vile kwa mtoto mdogo. Ninaomba tukaangalie vitabu vyetu na Biblia zetu. Luka mlango wa 18 fungu la 33 na 5, sorry, mpaka 44 na 3. Luke 18:35-43. Swali ni kuna nini? Kuna nini? Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi yule waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupasa sauti, E Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, naye alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, nipe kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara ndipo akapata kuona, akamtafuta, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Kuna nini? Ninajua siku hizi kuna janga la corona, lakini Mungu anauliza kuna nini? Tunataka kuona. Tunataka kuona. Huyu mtu alikuwa amekaa kando ya barabara. Nataka uangalie hii picha, mtu amekaa kando ya barabara. Au wewe umekaa kando ya barabara unaona watu wanapita. Mara nyingi tukisimama kando ya barabara tunaona nini? Na yeye alikuwa ni kipofu. Akauliza kuna nini? Akaambiwa Yesu wa Nazareth anapita. Na ninafikiri huyu mtu alikuwa amesikia habari zake. Kwa vile tunaambiwa Yesu alifundisha kwa mifano mingi. Na angalia saa hizi alikuwa anateswa, alikuwa anakimbia huku na huku. Njia zake zilikuwa zinafikia kwenda kuteswa mwana wa Mungu kwa ajili ya dhambi zetu. Na huyu akasema ninataka kuona. Nami ninauliza, nataka nione. Enzi za korona hizi tunataka kuona, ili Mungu atuonekanie, tukamtafute kwa uvumba, tukamtafute kwa imani, tukamtafute kwa kulia, kwa kuomba, kwa vile mwishowe tutapata thawabu. Na kuna maneno hapa nataka tujifundishe kwao. Kwanza, alisikia sauti. Wewe umesikia sauti ya Bwana? Alisikia sauti watu wakinena, alikuwa haoni. Akauliza kuna nini? Nami nauliza, Mungu anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka tuwe na imani ya kusikia hata kama hatuoni, kuamini hata kama unaona hauwezi. Jangwa hili limetuweka situation ya kusema lazima tumtafute Mungu. Hatujui, mambo yamekuja mengi, mambo yamesemwa mengi, lakini tunaambiwa tuwe na imani. Tuwe na imani wakati huu, tukisikia na kuamini ya kuwa hata kama sioni korona inatokea wapi, sioni korona ni mnyama nini, lakini ninajua Mungu anataka niwe na imani, ataniokoa. Vile kuna nini? Tunaulizwa, tunaambiwa alipokuwa ananena hivyo kulikuwa na watu. Aliposema kuna nini, akalia mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Na ninajua katika maisha wakati mwingi unapokuwa na shida ukilia, wanakwambia nyamaza. Yeye alikuwa Yeye alikuwa anajua shida zake, haoni, anasikia tu lakini haoni. Wale wanaoona wanamwambia nyamaza. Serikali yetu ni mengi imesemwa, tumesikia mengi, tumehubiriwa mengi ya ukweli na urongo, lakini tunaambiwa tuwe na imani. Yesu yuko, anapita, anataka tu umuite, mwana wa Daudi niokoe, mwana wa Daudi nirehemu, mwana wa Daudi funika familia, mwana wa Daudi funika kanisa letu. Ndivyo mhubiri wa leo alisema, makanisa ilifungwa, tukawekwa kifungo cha walevi, tukawekwa vifungo vya wausherati, kanisa zikafungwa milango, tukajiuliza tangu lini kanisa zilifunga, lakini hiyo ilikuwa ni ujanja wa shetani. Mungu anasema tumtafute. Yuko wapi? Kuna nini? Mwana wa wazazi wenu anapita. Tunaambiwa tukiwa mahali, hata ukiwa unafanya kazi zako, mara nyingi ukianza kazi utapata resistance, utapata watu wa kuambia hey, hautaweza, mioyo ya kushusha chini, moyo ya kutuondoa kwa imani, tukatae. Kwa vile Yesu alisema, ye alipoambiwa aliendelea kupiga sauti akasema, mwana wa Daudi. Zidi kuomba na kusema mwana wa Daudi, Yesu turehemu, Yesu tuongoze. Yesu ana nafasi kila wakati. Hakuna siku Mungu atatuacha. Hakuna siku analala. Sisi tunaweza kulala kama binadamu. Sisi tunaweza kufanya yaliyotueleza, lakini Mungu halali. Ndipo akamuuliza, uko wapi? Akamwambia mleteni, kwa vile Mungu alisikia kilio chake. Alisikia kilio chake, akamwambia mleteni. Walipokuwa wanamzuia kwa ajili wanajua pengine walikuwa na wivu. Saa zingine tunataka kufanya kazi zetu ya maombi, shetani anakuja na ujanja wake, utaliuita ushirika wa shetani au mahubiri ya shetani yanakuja huku na huku, mara mgongo, mara nina kazi nyingi. Na ndivyo hata grace hour unapata watu 10, watu 5. Je, kuna nini? Mungu anataka tumtafute. Kuna nini maishani mwetu? Mungu anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwako? Lazima tutambue mazingira tuliyo ndani. Huyu mtu alijua ni kipofu na alijua anataka kupata kuokolewa, akaone angaa akaone kama wengine wanaona. Alikuwa anatamani sana. Hata wewe ukiwa kipofu kwa mambo yako utatamani watu wengine. Unaona watu wanapanda, mara nyingi unaona watu wanapanda wanafanya hii, na wewe kwa vile uko kipofu haujui kuomba, haujui lengo lako, hamuiti Mungu, unaanza kutamani. Alitamani, lakini Baba akamsikia na rehema, akamuita, mleteni hapa, wakambeba. Ndivyo tunaambiwa aliuliza na Mungu akamjibu. Je, tumeuliza uponyaji au tumebaki na kuwa na hofu kwa vile korona iko, kwa vile maisha ni magumu, watu wanasema pesa zimeenda na wenyewe, lakini Mungu ana sababu zake. Chanzo cha hichi kitu hakuna mtu anajua, ni Mungu tu peke yake juu mbinguni anaelewa. Na ninataka kuuliza, twataka Mungu anataka nini kwetu? Anataka tumtafute, anataka tumlilie usiku na mchana, tusihofu, tusiogope, kwa vile kila siku tunakumbushwa tusiogope. Lakini kwa ajili ya binadamu tuliozaliwa na nyama na damu, hatuna budi ya kuogopa. Lakini unapoogopa, mwambie Mungu, mwana wa Mungu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Uliza unachotaka. Unataka uponyaji? Unataka nini ndani ya nyumba yako? Unataka nini maishani mwako? Unataka nini katika njia zako? Uliza Mungu atakujibu. Jehova atatujibu. Anasema tu, niteni nami nitaitika. Kwa vile yeye anatukumbusha, anatueleza wakati wote tunapouliza. Yeye hajalala, yeye hajasinzia, yuko macho 24/7. Yeye Mungu anajua, anakujua wewe. Ikiwa anajua hesabu ya kichwa cha nywele ya kichwa changu, anajua watoto wangu na majina yao, anajua jamii yako, anajua kila binadamu ulimwengu huu. Je, itamshinda kutujibu kwa maombi?
Ambiwa tumfuate. Usimuulize tu peke yake akakujibu na ukanyamaza. Anapokujibu unafanya nini? Nataka uendelee kumwabudu, umuulize akakujenga katika mwamba usiotingizika. Atuinue kwa imani, atuinue kwa upendo, tupendane sisi kwa sisi, tusaidiane kama watu wa Mungu, kwa vile walimbeba wakamleta, walimsaidia kumbeba kwa vile hakuwa naona. Ni wangapi umebeba maishani mwako? Ni wangapi umesaidia maishani mwako? Ni wangapi umeangalia ukipita ukaangalia kando? Mungu anasema la, anapoita nisamehe, muangalie, nisaidie. Tukimaliza hayo, fuata Yesu, tumfuate. They followed Jesus, walimfuata Mungu. Fungu la 43, mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza. Unapookoka, unapopata ile jawabu umelilia kila siku, unamshukuru Mungu. Wapendwa, ninasema nimekaa kando na nyinyi siku nyingi, lakini wakati mwingine nilikuwa nashuhudia watu wengine nikawaambia, we do not take this for granted. Ndivyo nimesema wakati niko hapa, wacha nikakae miguuni pa Bwana, kwa vile ninapofika nyumbani, kitu cha maajabu nitapata kifuli kwa mlango. Unatamani kwenda kuomba, lakini kifuli kwa mlango, kwa vile kuna uoga. Wengine wanaogopa waizi, wamenunua vitu viko pale, wanasema waizi wataiba. Hatuna ruhusa, hatuna mahali pa kuombea, ni ndani ya nyumba yako. Ndio nikasema nina self quarantine ya maombi. Amen. Wapendwa, we should not take this for granted. Tusichukulie kwa mzaha kupata nafasi ya neema ya kuomba, kupata nafasi ya neema ya kanisa, kutumia taa bure, hatujui inalipwa ngapi, lakini Mungu ni wa neema. Ndivyo tunaambiwa tumshukuru, tumpe glory. Tunapo kila kitu kinachotendeka maisha yetu, tumshukuru Mungu. Wanasema corona is here to stay, lakini walio na Yesu wataishinda. God will give us defense. Mungu ataenda kuweka kikinga, tusiwe na wasiwasi. Tutavaa barakoa ndio, tuta sanitize ndio, lakini usipokuwa na imani hakuna chochote kitatendeka. Ni wangapi, ni wakubwa wangapi wanakaa very nice air, environment conducive to their lives, yani safi. Akiingia gari anapigiwa vile napigiwa hapa chi chi chi, akipata mahali akiingia kumepanguswa, lakini wanakufa. Je, wewe ni mkubwa kushinda wao? Wewe ni nini na kuweka hai? Ni imani yako, usimame nayo. Tumuite Yesu kila wakati, tumwangalie Yesu kila wakati, tuwakumbuke wale walio nje, tuwakumbuke wale wanataabika, tuwatafute kwa vile Yesu anapita, anataka kuwapata. Praise and worship, youth, kila kitengele cha kanisa lazima tukae chini tujue Bwana anataka nini kwetu. Kuna nini leo? Kwa nini naendelea hivi? Bwana anataka tumtafute. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue sadaka zetu tukitembea polepole, tunapoandaa mioyo yetu kuzungumza na Bwana. Chukue sadaka yako uliyokuwa umepanga, uje hapa mbele utoe sadaka yako. Wapendwa, ni kipindi ambacho kweli ni kwamba kipindi hichi tunahitaji Wakristo wa kusimama katika pengo. Kipofu yule kama hangesimama kwa ajili ya maisha yake, ningependa utembee tu uje ukitoa sadaka. Kama hangeweza kusimama kwa maisha yake, Ili kupaza sauti hangeweza kupata uponyaji. Kwa hivyo praise and worship ije hapa mbele. Tutakapoimba, ninajua kila mmoja ako na jambo la kumwambia Mungu kwa wakati huu kwa sababu ya kanisa. Finance ya kanisa imeshuka, na sio kanisa peke yake, hata kule manyumbani kuna watu wameenda kule bara kwa sababu they cannot accommodate the family. Tunahitaji mtu wa kusimama katika pengo na kumwambia Mungu jambo. Tunahitaji mama mmoja wa kusimama kwa ajili ya wamama wa parokia hii. Tunahitaji tu mzee mmoja kupaza sauti yake kwa Mungu ili yule mtoto ambaye anang'ang'ana na maisha yake kule Mombasa Hospital ama Pandya Mungu aweze kusikia sauti ya mzee mmoja SK Makupa akiombea watoto na akaweze kuachilia uponyaji. Wakati huu ndio tunahitaji wahuduma kusimama ili uweze kuombea hata ndoa ya mtu ambayo saa hii ina shida. Jana tumeambiwa ya kwamba kuna mzee amenyonga mke wake. We need people to stand in the gap. We need people who can kneel down and tell God ya kwamba Baba, imetosha. Sauti za watumishi wako tunaziinua juu. Si wakati wa kuangaliana na kuangalia kwamba nani alikuja katika maombi. Ni wakati wa kusimama katika pengo. Kuna wakati kama huu tusimame na wahuduma, tusimame na wachungaji, tusimame na vijana ambao wanashika mimba ovyo ovyo, wengine wanaanguka na pikipiki wakiaga kwa umri wa mchanga.
Mungu ni salama rohoni mwetu. Tunapokukimbilia tunaona majibu mazuri. Tunapokuinamia Mungu, tunapokutafuta wewe uwa karibu, unapatikana kila wakati. Ndivyo twanyenyekea ndani ya kanisa lako Mungu wangu. Ulitupa neema siku ya leo tukafika mahali hapa. Wacha tukakushukuru kwa vile wewe ni Mungu mkuu. Wacha tukakuinue kwa vile wewe Mungu unaweza. Wacha tukakukimbilie kwa vile Baba wewe ni msaada wa karibu. Tunapoangalia huku na huku, tukitazama milima na mabonde, tukitazama Mungu, tunapotazama mlima wa Zayuni ni mzuri Baba, wacha tukapande. Asante kwa wakati huu Baba, watu wanapopanda milima, wacha wakakutafute wakakupate, ili neno lako likasimame ndani yetu, ili neno lako litakujenge Mungu wangu. Baba, ninajua ni wakati mgumu, mawazo imekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi, maswali yamekuwa ni mengi, mpaka uoga umeshika watu wako. Unatukumbusha Baba, wewe ni Mungu wa rehema, hukumbuki makosa yetu. Tulikukosea Mungu, tumekukosea kwa kunena, tumekukosea kwa kutenda kazi yako, tumewacha kazi yako imelala, na kama Mungu ni heri ukatukumbuke kwa vile wewe ni Baba. Asante Mtakatifu. Nataka nikumbuke kanisa lako Mungu wangu, kanisa lako ulimwengu mzima Baba. Mambo yamechipuka mengi yasiyoeleweka, watu wanaabudu miungu yao, watu wanatenda isiyostahili. Na kama kweli Mungu umekasirika na sisi, utuonee huruma sisi watu wako, utuonee huruma kwa vile tuna dhambi, utuonee huruma kwa vile tumetenda isiyostahili sifa zako. Baba, angalia kanisa lako la Mombasa, tunajua Mungu unatuelewa. Angalia kanisa lako la Kenya, tunajua wewe unatuelewa. Angalia kanisa letu manyumbani kwetu, nyumba nyingi zimeingia maneno, vita vimekuwa, mauaji imetangazwa, watu wananena kinyume chako Baba, kwa ajili ya kitu kinaitwa korona, pepo mchafu aliyowachiliwa. Tunaomba Kristo katutakase, tukinge na magonjwa haya, ukatulinde Baba. Nakumbuka hata wale wamepoteza, wale wameachwa na watu wako, wamekuja kwako. Wengi wanasema Baba hawana pesa, wengi wanasema hawana chakula, lakini wewe ni Mungu wa rehema. Angalia familia yako Mungu, kwa vile unatujua sisi zote na hesabu yetu ya ulimwengu unaijua. Ninajua Baba usinzii, ninajua Baba hutatuacha. Tukumbuke Baba. Ninajua kuna mafamilia saa hizi Baba wanaoomboleza wapendwa wao, ukikumbuka mchungaji, nyumba ya mchungaji wetu uliyemuita mbinguni Baba, kazi yake ilikuwa imefika. Wacha tumeamini Baba, wewe unaweza. Ongoza safari ya kesho, ongoza wale watatembea usiku, wale watatembea mchana, ongoza na hata lile boma lake Mungu wangu. Wacha neno lako likaonekane. Leta neema kwa watu wa familia yake, funge mkanda Baba mume mke wake, ukamsimamishe kwa imani, kwa vile umesema amani cha amani. Ninajua ni asante. Nakumbuka dada wetu Selina Baba, najua amefiliwa na mtoto wa dada yake kwa njia isiyoeleweka, mpaka magonjwa haya inakuja, wanasema hawawezi kufanya postmortem wakajua mtoto alikufa na nini. Lakini Mungu, ninajua vile tulikuomba na tunazidi kuomba, fariji familia hiyo inayopitia uchungu wakati huu. Tena Baba, ninakumbuka walio wagonjwa mahospitalini, wengi tunawajua kwa majina na wengine hatujui. Hata nikikumbuka boma langu nyumbani Baba, yale kazi umetenda pale Mungu wangu ya kutoa mmoja wetu, ninasema ni asante. Wacha utukufu na upate kwako Baba. Ni asante kwa wale wamekuja siku ya leo. Neno lako linauliza kuna nini leo? Mungu, nataka nini kwetu? Dhihirishe kwetu kwa maombi, dhihirishe kwetu kwa vitendo. Wacha kazi yako isilale Mungu wangu, bali tukaendelee. Watu wanaogopa makanisani kwa vile kumetoka ni kutoka pesa. Najua Baba, bila fedha Mungu wangu, mali na fedha ni vyako. Tufungulie Baba, tusilalamike.